Taarifa za kutekwa kwa binti nilizipata kupitia kwenye simu yao. Watekaji walinipigia simu kwamba unamfahamu mtu fulani ambaye ni mtoto wangu, jina lake likatajwa. Nikasema namfahamu. Kwa hiyo tumemchukua huyu binti, tunaelekea naye maeneo ya kuelekea Tabora. Basi nikasema tatizo ni nini? Basi wakaniambia watanipa taarifa baadaye.
Labda nini ambacho
Naam.
Ni nini ambacho walihitaji kutoka kwako?
Kwangu baada ya kunipa wakasema kwamba watanipa taarifa baadaye, lakini baadaye wakasema kwamba watanipa taarifa. Baadaye wakatoa taarifa kwamba wanahitaji kiasi fulani cha pesa. Ndicho walichohitaji, kwamba walikuwa wanahitaji pesa.
Na hadi yanatokea hayo, hukutimiza takwa lao au ulitimiza, lakini pia wame
Mimi nilitoa taarifa polisi, polisi wakaanza kufanya kazi, wamefanya kazi kubwa sana. Wamefanya kazi yao ambao kwa weledi mkubwa sana. Lakini baada ya hapo nikaona wakanirushia clip ya kideo ya mateso ya mtoto wangu. Basi nilimpelekea kuwapatia kiasi kidogo cha pesa ili angalau mtoto apunguze maumivu.
Na taarifa hizi za kukuta mwili kule Nane Nane ulipewa na polisi ama ulipewa na watu gani?
Taarifa hizi nilipewa na jeshi la polisi. Walisema kwamba msamaria mwema usiku wa kuamkia jana, kwamba mnamo ya muda ya saa kama saa 4 saa 5 hivi usiku kulionekana moto unawaka kwenye baadhi ya vibanda pale Nane Nane. Kwa hiyo msamaria mmoja akapiga simu zimamoto. Baadaye zimamoto wakafika pale wakawa nazima ule moto. Wakati wakizima moto wakaona kama kuna mtu ndani anaungua. Kuangalia vizuri ndo mwili ukaonekana umeungua moto na kupelekwa mochwari. Mtu anaitwa Shairoz Michael Mahande, alikuwa mwaka wa pili chuo anasoma sheria. Alikuwa na umri wa miaka 21.
Chuo gani?
Mzumbe campus ya.
Kwa majina naitwa Ezekiel S. Mwakalebela. Mimi kwanza kabisa nimepokea taarifa hii ya mwenzangu ambaye nilikuwa nafanya naye field mahakama ya mwanzo Mbeya mjini kwa masikitiko makubwa sana. Kwanza kabisa sikuwa sifahamu sana kina cha tatizo lililompata, lakini tulipofika asubuhi kabisa mahakamani tukapata taarifa kwamba mwenzetu Rose alitekwa na kukatakatwa afu pia na kuchomwa moto, kitu ambacho kwanza kabisa tulikipokea kwa masikitiko makubwa sisi kama rafiki yake, ndugu zake, licha ya kuwa tulikuwa tunatoka chuo tofauti. Yeye alikuwa anasoma chuo cha Mzumbe Mbeya, lakini sisi tupo kile chuo cha Kikatoliki Mbeya pia. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya naye field hapo Mbeya mjini. Alikuwa binti mmoja kwanza mpole. Mimi naweza nikamsifu kwa hilo, alikuwa mpole. Alikuwa ni mtu ambaye tulikuwa tunashirikiana naye vizuri kwa sababu alikuwa ni ndugu yetu ambaye tupo naye kufanya practice ya sheria. Kwa hiyo ni mwanafunzi ambaye kwanza alikuwa amesoma sheria mwaka wa tatu na sisi wenyewe tupo mwaka wa tatu. Hivyo kama sisi ndugu zake tumepokea taarifa hii kwa masikitiko makubwa sana, hasa ya kupotea kwa ndugu yetu kwa mazingira tatanishi sana ya kutekwa na kuchoma moto na watu wasiojulikana.